Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika pindi zitakapokamilisha taratibu husika. Itakumbuka ya kuwa Balozi Humphrey Polepole aliandika barua ya kujiuzulu mnamo Julai 13 mwaka 2025 kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akitaja sababu ni kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi usiojielekeza katika kusimamia haki, amani na kuheshimu watu. Hii ni Habari Digital. Mimi naitwa Manoni. Sasa kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba una subscribe hapo chini, lakini pia unatuandikia maoni kwenye sehemu ya kuandika maoni yako. Bana, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema ya kuwa taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa mamlaka husika zitakapokamilisha taratibu rasmi juu ya barua hiyo ya kujiuzulu ya Humphrey Polepole. Sasa takumbuka ama ikumbukwe tu ya kwamba Balozi Humphrey Polepole aliandika barua ya kujiuzulu mnamo Julai 13 mwaka 2025 kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akitaja sababu ni kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi usiojielekeza katika kusimamia haki, amani na kuheshimu watu. Barua hiyo ambayo Balozi Polepole aliichapisha katika kurasa zake za kijamii imeibua mijadala katika mitandao ya kijamii na baadaye aliitisha mkutano na waandishi wa habari akidai anaifafanua taarifa hiyo zaidi. Lakini Balozi Kombo ameyasema hayo leo Julai 23 mwaka 2025 alipoulizwa swali wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 27 wa mawaziri na maofisa waandamizi wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama. Amesema naye ameona taarifa kama ilivyoonekana na wengine pia, lakini kwa ilivyoandikwa haikuelezwa kwake, bali kwa mamlaka nyingine. Kwa sababu hiyo, amesema inakuwa vigumu kwake kusema lolote. Badala yake mamlaka iliyoelekezwa barua husika ndiyo yenye nafasi ya kufanya maamuzi haya ama kujibu kuhusiana na barua hiyo. Hata hivyo, amesema swala la kiongozi huyo linahusisha sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma, na naamini zitakapokamilika taarifa hizo, taarifa itatolewa rasmi. Ni nukuu kile ambacho amekizungumza Balozi Kombo kwamba swala lile lina masuala ya kisheria, kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa za kina zitatolewa. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza Balozi Kombo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kwa siku ya leo. Hii ni Habari Digital. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini. Lakini kama umepitia kwenye Instagram account ya Polepole, pia kuna taarifa hii ameweza kuposti ama ameweza kuposti kidokezo cha taarifa hii ambayo imetolewa na Balozi Kombo. Mimi naitwa Manon na hii ni Habari Digital. Usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kuhakikisha tu ya kwamba una